وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. يا معشر المسلمين، الأول أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في موقع من تنزيله، فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika ndugu zangu, wamefaulu wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fil hayati dunya wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka kulingana na uchache wa wakati, katika hutuba iliyotangulia Ijumaa iliyopita tulizungumzia kwa muktasari, tukaugusa mlango wa mauti, tukaugusa kidogo mlango wa mauti, na tulizungumza kwa muktasari sana, kwa sababu hata ndani yake hamukuwa na kauli yoyote ya mwanachuoni yoyote, kulingana wakati ambapo huwa ni mfupi. Na leo pia vile vile tutafupisha pia vile vile, kwa sababu Ijumaa iliyopita tulizungumza tukasema huu mlango ni mlango mpana sana ambao unataka muda wa kutosha, kwa sababu ndani yake muna kauli za wanazuoni, ndani yake muna ayati nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake muna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile visa vya masahaba. Hasa tukasema hii inataka takriban hutuba za mwezi mzima, lakini sasa ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu mahatibu ni wengi, si mimi peke yangu wanaokuja hapa, ni mahatibu wengi wanaokuja na kila anayekuja anataka muda wake. Kwa hivyo leo tutamalizia mlango huu, tutafunga kwa muktasari kulingana na kwamba hutuba inayokuja pengine huenda nisiweko mimi akaja mwenzangu mwingine. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk anazungumzia hizi habari ya kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba uhai na mauti, ndiye aliyeumba uhai na mauti. Sasa haya mauti, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siri zake na hikma zake nyingi alizonazo ameliwekea hili jambo la mauti, ameweka pazia nzito, ameweka pazia nzito ya kwamba hakuna anayejua siku gani ataondoka duniani, hakuna anayejua. Na mimi mara nyingi huwauliza nyinyi nikawaambia, kulingana na mujtama namna ulivyo, namna gani umma, namna unavyoona watu walivyochafuka, kila mtu amebabaika na amevuka mipaka katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa hajui lini atakufa, hali ya kuwa hajui lini ataondoka duniani. Lakini kila unamwangalia katika Uislamu, wanaume na wanawake, anafanya ibada kiajabu ajabu, anaswali anavyotaka na hajui atakufa lini, anazini vile anavyotaka na hajui atakufa lini, anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka na hajui atakufa lini. Kisha unamsikia mtu huyu amekaa katika vikundi vya watu anawasengenya mashekhe na mustadi, anasema nyinyi msione hivi bana, hawa watu wanapanda katika mimbar wanazungumzia kuhusu habari ya shirki, lakini hakuna washirikina wakubwa kama hawa watu. Subhanallah. Kwa hivyo Shekhe akizungumza kitu, sikiliza maneno yake, lakini baadaye muachie mwenyewe maneno yake. Watu wanazungumza haya maneno katika vikao. Hasa mtu anakuwa ni mshirikina kupindukia na hataki kuambiwa. Mtu anakuwa ni mzinifu kupita kiasi na hataki kuambiwa, na wala hajui atakufa lini. Mtu anakula riba vile anavyotaka, anagonganisha watu, yeye ni fatani mkubwa katika mtaa. Ndoa nyingi za watu zimevunjika kwa sababu yake yeye. Ana hasad za kila sampuli, hataki kuona maendeleo ya mtu, na hali ya kuwa mtu hajui atakufa lini. Hivi niwaambie ndugu zangu, ni wangapi katika mustadhi wamesingiziwa suala la shirki? Katika mustadhi wangapi wamefedheheshwa? Mashekhe na mustadhi wamesingiziwa zinaa, na hali ya kuwa mtu hana wasiwasi juu ya hili na hajui atakufa lini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatushangaa katika Qur'ani akasema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi nyinyi mnamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi tofauti tofauti bila kujali, bila kujali, wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi mtakufa. Sasa Allah anatushangaa, watu wamezama katika maasia na hali ya kuwa watakufa, lakini pia jambo la kufa watu wamekuwa hawatishiki nalo, hawatishiki nalo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka jambo hili la kufa, ameweka jambo zito sana ndani yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyowazungumzia masahaba kuelezea jambo hili la mauti, akazungumza katika ile hadithi akasema ya kwamba anayetaka mawaidha, anayetaka mawaidha, Msalama anasema basi mauti yanamtosha kwamba ni mawaidha, yanamtosha kwamba mauti na mawaidha kwake. Kwa nini mauti inamtosha kwa ni mawaidha? Mauti inamtosha huyu bwana kwamba ni mawaidha kwa sababu atakaye mwenyewe atafakari yeye mwenyewe, alete ibra, alete mazingatio ya kwamba mimi naoga mwenyewe kila siku, na nikiingia chooni sitaki kugongewa mlango mpaka nioge nitosheke, hata kama ni 1 hour nzima. Lakini kumbe kuna siku watu watakuja shika shika uchi wangu, kumbe kuna siku nitakuja pimiwa ule moto wa maji. Kumbe watu siku moja watakuja kusema, bwana, angalia haya maji yasiyekaa pengine ni makali mno yakamtoa ngozi. Kumbe siku moja nitakuja kupimiwa maji, yale maji yako jikoni yanapata moto, lakini watu wanaulizana, shekhe, angalia hayo maji yasiyekaa pengine moto ni mkali yakamtoa ngozi huyu bwana. Watu wanasema maji ni vuguvugu tu, hana wasiwasi. We umelala pale, nzi anaweza kuingia kwa sikio la kulia akatoka na sikio la kushoto, huthubutu kuinua mkono kumfukuza nzi. Mtu ambaye ulikuwa ukivaa nguo unajifungia ndani ya nyumba, unafunga milango na madirisha watu wasikuone, kumbe utakuja kuvishwa nguo, watu wote wamekuzingira, kila mtu anakuangalia, kila mtu anakuangalia. Na nguo yenyewe ndugu zangu, namna gani nguo ile ambayo haina thamani, huwezi kuona nguo ile hata siku moja, labda imefungwa katika hoteli, kibanda cha chai, imefungwa pazia pale mlangoni, huwezi hata kuona siku moja. Kwa nini? Kwa sababu ni nguo ambayo haina thamani yoyote, cotton, nguo ambayo haina thamani yoyote, haina value yoyote, ndio nguo ambayo mtu anafungwa fungwa nayo. Na angalia namna gani mtu anavyofungwa ile nguo, namna anavyovishwa ile nguo, anavishwa nguo sampuli gani? Ndugu zangu, anafanya kufungwa fungwa tu kama vile peremende inavyofungwa, anafungwa kichwani, anafungwa na miguuni, basi halas, mambo yamemalizika, mambo yamemalizika. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala haya maneno akazungumza katika Qur'ani, akasema kumbe mtu anapokufa, anapokuwa anakaribia malakul mauti, yuko pale anataka kuchukua roho yake, kumbe ana maneno yule mtu anasema, wale ambao wamekuzingira pale watu hawana wajualo, lakini kumbe haya maneno kila mmoja wetu hapa atayazungumza, sote pamoja na mimi mwenyewe, kila mtu haya maneno atayazungumza. Ndugu zangu, hii ni safari ambayo Ijumaa iliyopita tulisema kila mtu tiketi yake anayo ya kuondokea duniani, kila mtu anayo tiketi yake. Lakini tiketi hii ndugu zangu, Tarehe yake hakuna, haijaandikwa tarehe wala siku wala time wala ni mahali gani huyu mtu atasafiria, ni mahali gani, hakuna anayejua. Hii yote Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile tiketi ameweka dash, hakuna maandishi yoyote. Kwa maana hiyo, si sote hapa ni maiti watarajiwa, sote ni maiti watarajiwa, wakati wote unaweza kuondoka katika ardhi, wakati wote. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema haya maneno, huyu mtu akiwa karibu kufariki ndio anayazungumza haya maneno. Anasema nini? Anasema laula akhartani ila ajalin karib fa asaddaqa wa aqum min as-salihin. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, lau unicheleweshe kidogo, unipe muda, unipatie extra time kidogo, fa asaddaq, ili mimi nami nitoe sadaka, nifanye mambo ya kheri, wa aqum min as-salihin, ili nami nipate kuwa katika waja wako wema. Lakini mbele hapo ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Wala Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lakini hatoyakhirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala nafsi yote idha jaa ajaluha, pindi itakapofika ajali yake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na mukae hali ya kujua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni khabirun, ana habari bima ta'malun, ya yote mnayoyafanya ama yote mnayoyatenda. Ndugu zangu, mtu atakapozungumza maneno haya wakati wa kufa kwake, hii ni alama ya kujuta. Hii ni alama ya kujuta. Anajutia umri wake aliomaliza katika mgongo huu wa ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa umri mrefu, miaka 80, miaka 90, mpaka wengine unasikia mtu anakufa ameishi miaka 120. Lakini katika umri huu ndugu zangu, malasaf shadid, hakuna kitu huyu Muislamu amefanya. Yake ilikuwa ni shirki, zina, kula riba, kuzua katika dini mambo ambayo hayamo, kuwapiga vita Waislamu, kuwapiga vita mashekhe na maustadhi, kusingiziana mambo ya urongo, kula riba. Basi sasa hapa huyu mtu anakufa, hakuwa na time ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ilikuwa swala zake ni Ijumaa mpaka Ijumaa ndio anaonekana msikitini, Ijumaa mpaka Ijumaa ndio anakutikana msikitini. Huyu alikuwa ni mtu ambaye akipatikana matatizo ndani ya nyumba yake hamalizi ile tatizo bila kwenda kwenye ramli kwenda kuangalilia, hamalizi. Mtoto anataka kwenda secondary, anakwenda kuangalia. Mke wake anataka kusafiri kwenda nje, anakwenda kuangalia siku ya kusafiri. Ye mwenyewe anataka kusafiri kwenda Tanzania, kwenda wapi, anakwenda kwa mganga kwenda kuangalilia ni siku gani nzuri ya fanya nini ya kusafiri. Mtoto wa kike ameposwa, anataka kuolewa, mpaka watu waende kwenye ramli wakaangalilia siku nzuri ya ndoa ni siku gani. Subhanallah, haya ndio maisha tunaoishi, tupende tukatae, haya ndio maisha tunayoishi katika majumba yetu. Hakuna mtu anafanya kitu bila kwenda kuangalilia, hakuna. Sasa huyu anakufa, anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, laula akhartani ila ajalin karib, unichelewesha muda mdogo, niongezee extra time. Lakini Allah anasema wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoiakhirisha nafsi yote idha jaa ajaluha, pindi itakapofika ajali yake. Ajali itakapofika hakuna extra time, hakuna extra time. Mara moja malakul maut anakushukia, unaanza kuona vitu vya ajabu ajabu, internet inabadilika, network inabadilika, unaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni, wewe peke yako ndio unaviona, na wale watu ambao wanakuzingira wanakuuguza, hakuna mtu anajua atakusaidia vipi, hakuna njia kusaidia. Mke wako anayekupenda miaka 20 yote mmekaa na yeye, yuko pale, hajui atakusaidia vipi. Roho inatoka, kila mtu anakuangalia, kila mtu anakutizama. Ndugu zangu, tunaambiwa malakul mauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, anawaambia mkae mkijua ya kwamba malakul mauti anawajua nyinyi vizuri kuliko mmoja wenu anavyomjua mtoto wake. Malakul mauti anatujua vizuri kuliko mzazi anavyomjua mtoto wake. Ndugu zangu, hebu tutafakari hii situation namna ilivyo, hii hali namna ilivyo.
Malaika wa mauti anatujua vizuri kuliko sisi tunavyowajua watoto wetu. Na katika yale maneno mengine akawaambia maswahaba, akawaambia na kila mmoja wenu malakul mauti anakuja kumtembelea mara tano kwa siku, vipindi vitano kwa siku anakuja na kutembelea sote. Kwa hivyo hii ina maana kwamba sote tuliokuwa hapa, kila mtu kulivyokucha leo asubuhi, malakul mauti ashatembelea kila mtu, kila mtu ashatembelewa. Ndugu zangu, malakul mauti tunapozungumziwa katika safari yake ya kuja kuchukua roho, katika safari yake ya kuja kuchukua roho, huyu bwana mkubwa huyu, ndugu zangu, akija huwa haji peke yake. Akija kuchukua amana haji peke yake, ima anakuja na battalion, anakuja na kikosi maalum kulingana na wema wa mtu anapokufa. Ikiwa yeye atakuwa ni mtu mwema miongoni mwa waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, malakul maut anakuja na group ya malaika kutoka peponi. Hawa wanakuja na sanda iliyojaa miski, sanda ambayo imejaa manukato kutoka peponi. Malakul maut atakapochukua ile roho, anachukua roho kisha anai hand over kwa wale malaika, wanachukua wanafunga funga katika sanda, wanapeperuka, wanakwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe pale ndio washughulikiwa sasa, kuoshwa, kukafiniwa, shughuli nyingine zinaendelea. Watu wanachukua jeneza msikitini, wanapeleka nyumbani, unafunga funga kwenye mkeka, unapelekwa wapi? Unapelekwa kaburini, unapelekwa kaburini. Sasa hapa ndugu zangu, katika mtu kufariki na kutoka roho yake, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio pale alipokuwa anakwenda kumkagua mmoja katika wale maswahaba, anaingia anabisha mlango katika nyumba ya maswahaba, habari ambayo tulizungumza katika hutuba iliyopita. Anaingia kwenda kumwangalia sahaba, akifika malakul mauti amesimama kando ya godoro la sahaba, tayari anataka kuchukua roho ya sahaba. Mtume salama anamsalimia malakul mauti, assalamu alaykum. Malakul mauti anajibu alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume salama anamwambia ya malakul mauti, mjumbe wa mauti, na kuona tayari umehudhuria, unataka kuchukua roho, basi na kuomba tafadhali kuwa mpole kwa mfuasi wangu huyu, na kuomba uwe mpole kwake, usiwe mkali kwake, kuwa mpole, kuwa rafiki kwake, kuwa mtaratibu, chukua roho kwa salama na amani. Ndugu zangu, hii ni situation ambayo kila mmoja wetu ataipitia. Sisi tukae tukidanganyana ya kwamba kuzaliwa ni siku moja na kufa ni siku moja, tudanganyane tu na haya maneno, lakini ndugu zangu, siku yetu mimi na wewe itakapokuja kufika, ndugu zangu, hapo ndo tutajua kumbe hakuna mchezo. Malakul Maut anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, toa shaka kuhusu hilo, usiwe na wasiwasi juu ya hilo, kwani hakika yangu mimi huwa mpole na mkarimu kwa kila mchaji Mungu. Huwa mpole na mtaratibu mno, huwa ni rafiki kwa kila mchaji Mungu. Mimi nikifika huwa sina maneno kwake, sina maneno. Ndugu zangu, hizi ni habari ambazo Mtume sallam anajibiwa na mjumbe wa mauti. Ndugu zangu, itakuwaje siku yetu ya kufa mpaka mjumbe wa mauti ajawe mpole kwetu? Mambo gani mpaka yafanyike? Vipi malakul mauti akija kuchukua roho zetu, ndugu zangu, siku yetu ya kufa ikifika, aje mpole kwetu, itakuwa vipi? Huyu ni mtu ambaye anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa? Huyu ni mzinifu huyu ambaye malakul mauti atakuja mpole kwake? Ni mvutaji masigara na mvutaji bangi huyu? Huyu ni mshirikina? Mtu anaswali akishikwa na matatizo, matatizo yakimalizika umuone tena msikitini, kisha malakul mauti aje mpole kwako. Ndugu zangu, lawezekana hili? Hili lawezekana? Kiguna njia kila siku na kwenye maramli kila siku, alafu mjumbe mauti aje mpole kwako, lawezekana hili? Twaswali sisi, wake zetu ni washirikina. Sisi twaswali, wake zetu ni washirikina, ni matariku swala, wake zetu hawaswali na wala hatujali, hatujali. Mjinga unamsikia anasema bwana, kila mtu na mali yake bwana, mimi nishakwambia swali, uswali shauri yako, kila mtu na mali yake. Subhanallah, subhanallah.
Mwanamke aliyemuoa yeye mwenyewe kwa gharama zake, kwa gharama zake. Kadhi akamuuliza, umekubali kumwoa fulani? Akasema nimekubali. Leo ameshindwa na mwanamke huyu, anasema bwana, mimi nishamwambia lakini anisikizi, kwa hivyo kila mtu na mali yake. Subhanallah. Ndio sababu ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akazungumza akasema, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni fitna. Fitna hii ina maana ndugu zangu, inaweza kuwa moja katika sababu ya sisi kwenda kuingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika hao. Wanawake wanaweza kuwa sababu ya sisi kwenda kuingia katika moto wa jahannam kabisa. Ndio sababu mtu akitaka kuoa akawekewa yale masharti, mwanamke wa sampuli gani amuoe. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kinyume na sharti hizo, nyumba yako itakuja kuwa ndara ndara, nyumba itakuja kubomoka na itakuwa sababu ya wewe kwenda kuingia motoni. Mwanamke wa sampuli gani aolewe? Nani anafaa aolewe? Sote wengi hapa ndugu zenu, ndugu zangu, majority namba kubwa hapa katika sisi watu, ndugu zangu, tunaswali sisi wake zetu matariku swala kabisa, tupende tukatae, ni hivyo. Sasa mjumbe wa mauti atakuwaje siku hiyo kuja kuchukua roho zetu, awe mpole kwetu? Itawezekana vipi? Ni jambo ambalo haliwezekani, haliwezekani. Wanawake wanakwenda kwenye maramli, na wanawake mko hapo mnanisikia, wanakwenda kwenye maramli usiku na mchana kabisa, kwa sababu mume ni mpinzani, mume ameshika dini, mtoto ameuguzwa, mtoto ni mgonjwa, masipitali mengi watu wameenda. Basi mwanamke anamwambia sasa, wewe waona mambo yako, au mastadhi wako umewaleta hapo, wamemsomea mtoto, hakuna lolote. Sasa alafu wewe wanilaumia tena kwenda kule kwenda kuangalilia. Lazima tukuangalilie, watu hawapendani. Subhanallah. Sisi wataka mtu afanyiwe rukia leo na madawa pe madawa leo, kesho amke mzima. Hili jambo ambalo haliwezekani. Dawa mpaka itoe taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala ndio ikutibu. Watu wanakwenda kwenye maramli. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo kila mtu atamkabili. Hapa hakuna pauko pakao, hakuna kitendawili hapa. Siku yetu ikifika, ndugu zangu, ndio utakiona cha mtema kuni, ndio utakiona cha mtema kuni. Watu wanabeba majeneza kila siku wakielekea makaburini kila siku, lakini hatuwaidhiki. Na ukitaka kujua kwamba kifo pia hakitutishi sahihi, wewe angalia watu wakibeba jeneza wanaelekea makaburini. Stori za mpira humo kwenye msafara, stori za mpira Premier League yazungumzwa kwenye msafara wa jeneza, watu wanakwenda makaburini. Premier League yazungumzwa humo ndani ya msafara. Stori za wanawake ndani ya msafara wa jeneza, mpaka watu wanamsengenya marehemu aliyefariki, aliyekufa, yuko ndani ya jeneza, anapelekwa katika nyumba yake ya akhera, watu bado wanamsengenya hapo ndani katika msafara wa jeneza, ati watu wanakwenda makaburini. Ndugu zangu, itakuwaje siku yetu ikifika? Ndugu zangu, hii hali hii itakuwa vipi? Ndugu zangu, kufa si kufa tu, kufa kila mtu atakufa, tukatai, lakini tutakufa vipi? Ndio swali hilo. Mwisho wetu utakuwa vipi? Na tufanye nini mpaka tupate mwisho mwema? Tufanyeje ndugu zangu mpaka tupate mwisho mwema? Ndugu zangu, mwisho mwema ndugu zangu, pamoja na alama zake. Leo tutafupisha kwa sababu kama tulivyosema, huu mlango wa mauti ni mlango mpana. Vipi alama za mtu mwema kwamba amefariki amepata mwisho mwema, tutamjua vipi? Hizi ni katika siri kubwa ambazo Mtume sallam aliwazungumzia maswahaba ya kwamba alama hizi ukiziona, basi ujue huyu mtu amepata mwisho mwema. Ndugu zangu, kuna kazi kubwa, kuna kazi kubwa. Watu siku yetu ya kufa ndugu zangu ikifika, itakuwa kwa balaa kubwa, na mwisho mwema mtu huupata kulingana na ukaribu wake na Allah subhanahu wa ta'ala, kulingana na ukaribu wake yeye na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Si kila mtu ndugu zangu, mwisho mwema mtu ataupata rahisi rahisi hivi ndugu zangu, hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Ndio sababu unakuta wengi katika sisi tunakufa vifo vya ajabu ajabu. Kwa nini? Allah amekuchukia. Allah amekuchukia kwa sababu ya uchafu wa vitendo vyako ulivyo navyo. Allah hana imani na wewe, hana imani na wewe. Lakini hapa katika ardhi, namna watu wanavyomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, kila kukicha watu wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa subra.
Allah ni mwingi wa subra, hana haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haraka. Kwa nini? Kwa sababu anajua iko siku atakuja kukutia mkononi, anajua iko siku atakuja kukutia mkononi. Sasa hapo ndo utajua ilikuwa nikiambiwa kumbe ni kweli, lakini too late, umechelewa. Ndugu zangu, tutamalizia na kisa kimoja cha kuonyesha ya kwamba mwanadamu ni mjinga, ni mjinga. Sisi ni wajinga ndugu zangu, na wala situkani mtu. Haya maneno katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno marefu anazungumza kuhusu habari ya amana hii iliyopewa majabali, ikapewa milima, ikapewa mbingu na ardhi, vote vikakataa kuchukua amana hii. Lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema tukampatia hii amana mwanadamu, akakubali kubeba. Pale mwisho akazungumzia, akamalizia, akasema innahu kana dhaluman jahula, haka huyu mwanadamu ni dhaluman, ni dhalim wa kuidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe, alafu jahula ni mjinga, mtu mjinga. Ndugu zangu, siku moja, kisa maarufu hakuna asiyekijua. Siku moja katika asri za Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, wakati wa uhai wa Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, alikuja Malakul Maut kuja kumtembelea Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam. Alikuwa anapita katika safari zake, akapitia pale kama ziara kwenda kumtembelea Nabii Allah Suleiman. Alipofika Nabii Suleiman, wale jamaa wanasema katika hichi kiswa, wanasema tulimuona mtu ghafla tu, barobaro kijana ambaye amekamilika, amekuja kwa sura za binadamu. Akifika pale akamsalimia Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasallam, akakaa pale chini. Kisha baadaye wanasema tukuja tukitamaki, yule bwana hayuko, ashaondoka, ashaondoka. Sasa mmoja katika wale mawaziri wa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasallam, maana Nabii Suleiman alikuwa amekaa pamoja na baraza lake la mawaziri, wako pale full cabinet. Sasa yule jamaa alipoondoka, alipokwenda zake, mmoja katika wale mawaziri akamrejelea Nabii Suleiman akamwambia, huyu bwana aliyekuja hapa alafu akaondoka ni nani? Nabii Suleiman akamuuliza, kwani ulikuwa wasemaje? Yule bwana akasema, mimi nataka kujua tu. Lakini Nabii Suleiman akimwangalia yule bwana amepanic, kupanic kwa hali ya juu, anatetemeka. Nabii Suleiman akamjibu akamwambia, huyu alikuja ni Malakul Maut. Amwambia naam, huyu ni Malakul Maut. Kwa nini unauliza hivyo? Akasema, bwana, huyu bwana katika sisi sote ambao tuko hapa, lakini mimi alikuwa akiniangalia sana kuliko sote hapa. Ni hivyo ambaye naam, mimi alikuwa ananiangalia, ananitazama sana kuliko hao watu wengine. Sasa amwambia Nabii Suleiman akamwambia, mimi nataka uamrishe upepo unisafirishe, uniondoe hapa, mimi sina amani tena, nataka niondoke hapa. Kama huyu alikuja ni Malakul Maut, ina maana mimi sina salama tena, kwa yale macho namna alivyokuwa akinitazama. Nabii Suleiman akamjibu akamwambia, wataka upepo kupeleke wapi? Yule bwana akamwambia, nataka unipeleke katika sehemu za bara Hindi, unipeleke huko, mimi hapa sitaki tena kuwa hapa tena. Nabii Suleiman akamjibu akamwambia, sasa hivi tukikusafirisha upepo, tukiuamrisha upepo ukupeleke bara Hindi, je, waona huko huyu bwana hawezi kufika huko? Yule waziri akamjibu Nabii Suleiman akamwambia, hata kama atafika, lakini itakuwa si hapa. Mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nataka niondoke tu, haraka uamrishe upepo. Nabii Suleiman akazungumza na upepo. Pawa alizokuwa nazo Nabii Suleiman tusijua ufalme wa ajabu aliopewa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam. Mambo mengi yamezungumza katika Suratul Naml. Waliohifadhi Qur'an wanajua hizi habari na wanajua tafsiri ya Qur'an, hizi habari wanazijua. Miujiza mingi walikuwa nao Nabii Suleiman. Basi Nabii Suleiman akaikabidi aamrishe upepo, akaweta upepo, akawita, akawaambia, huyu bwana mpelekeni bara Hindi sehemu fulani. Basi wale jamaa kuangalia kulia na kushoto, tamaki, yule bwana hayupo, ashaondolewa. Upepo ushambeba, ushampeleka moja kwa moja mpaka ile sehemu alikuwa yataka. Upepo ukamtua pale, ukija kuja ukimtua ule upepo pale, Malakul Maut amekaa pale anamsubiri yule bwana. Kumbe ashafika kule, hata amekaa kule anamsubiri.
Alipotuliwa pale na upepo, alipotua kama vile ndege kutua, alipofikishwa pale, Malakul Maut akachukua amana na akaondoka. Roho yake ishapelekwa. Malakul Maut akapiga bautani akarejea tena kwa Nabii Suleiman. Alipofika pale akamsalimia, akamwambia vipi? Akamwambia mimi nilikuwa nimekuja kuja kukuzuru, kukuangalia, kukujulia hali yako, lakini mimi nilikuwa natoka nenda bara Hindi kwenda kuchukua roho ya mmoja katika mawaziri wako, lakini nilipofika hapa, cha ajabu, huyu bwana nilikuja nikampata yuko hapa. Kumbe ndio yale macho ambayo alikuwa akimwangalia sana yule bwana. Yule bwana kumbe alikuwa anashangaa, yule bwana yuko pale na alikuwa ametumwa roho yake akaichukua wapi? Sijui naeleweka. Hii ndio hali ya mauti, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiwekea pazia. Siri kubwa, hakuna asiyejua, hakuna anayejua, hakuna anayejua. Na hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo amelificha ili tujifikirie. Ndio nikawauliza mwanzo wa hutuba, hatujui tutakufa lini, na uchafu ni kama huu tunaofanya hapa. Lau tutaamrisha baada ya kuswali Ijumaa milango yote ifungwe, hakuna ruhusa mtu kutoka. Tuamrishe hapa milango yote ifungwe, tuanze kupekua kila simu ya mmoja baada ya mwingine hapa, kila mtu aeke pattern simu yake, tufungue tuangalie ndani muna nini, kama hatutakimbiana hapa, si kwenye gallery, si kwenye picha, si kwenye nini, si kwenye mziki, si kwenye nini, vituko vya kila sampuli, picha za wanawake wachafu, picha za wanawake makahaba, tumezihifadhi katika simu zetu na tumekuja kuswali. Atikisha malakul mauti aje kwetu akiwa mpole siku ya kufa kwetu. Ndugu zangu, inawezekana hivi? Kwa hiyo machache tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumefupisha khutba, atujalie min samiuna alqawla fattabi'una ahsana. Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wa qala aidan wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw sabri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala alqawmi al-kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa aqimus salat.